KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Welcome back, karibu sana, ni Kasaco Media, mimi ni Ishara Update. Niko na wewe kwenye show nambari 1 ya wapenzi ambayo wanaita Pop the Balloon. Ameanzisha kijana hapa, atakwenda kujitambulisha. Nataka tu tujue kwamba hapa kwenye show yake yanatoka mapenzi serious kweli, aidha ni maigizo. Nyuma ya kamera kuna mambo mengi sana yanapita, ngoja tuone kijana anatufunulia vipi, au sio? Mambo vipi kaka?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Fresh.
Bana, hii show yako nambari 1 ya wapenzi, maono yametoka wapi?
Nambari 1 ya?
Hii show ambayo unaifanya hapa ya kukutanisha watu nini? Ya kupata mapenzi serious.
Ya, hiyo hapo ipo.
Okay.
Yes, kwa kile ambacho tunachokitengeneza sio kwamba tunaigiza wala nini, no.
Okay.
Yeah, tunatengeneza vitu serious ambavyo vipo.
Lakini hizi show tulikuwa tukizishuhudia sana mambali huko, lakini umekuwa mtu wa kwanza kuzisogeza hapa. Ilikuwaje kwanza experience?
Ya, ni idea tu nilifikiria. So nikashikiana na baadhi ya watu wakaniunga mkono. Leo tukawa tumeanza.
Kwa hivyo ni kila baada ya siku ngapi zinafanyika show kama hizi?
Show kama hii hapa kwa hapa kwetu kambini tunafanya kila Jumapili. Ni Jumapili kama leo ndio huwa tunafanya hapa kambini. Hatubagui mtu, the way vigezo na masharti kuzingatiwa tu. Uwe upo single na uwe ni mtu ambaye umetimiza miaka 18 basi.
Yes. Kwa nini Jumapili wakati kuna siku nyingi sana za wiki?
Ya, mimi nimechagua Jumapili kwa sababu Jumapili ni siku ambayo huwa ipo free sana. Ya, kila mtu huwa ashamaliza mambo yake, maana Jumatatu mpaka Jumapili kuna watu wanakuwa hapo busy Jumatatu mpaka Jumamosi. Ikifika Jumapili watu wanakuwa wapo free. Kwa ndio maana nikaweka Jumapili ili mtu awe free zaidi.
Naam, tuweke wazi sasa ile hapa ambalo linafanyika mbele ya kamera. Nyuma ya kamera kweli yanatoka mahusiano serious au yanaishia hapa mbele ya kamera tu?
Yaani swala la kusema kwamba ni maigizo kwanza hilo swala achana nalo.
Okay.
Maana hapa hatuigizi.
Okay.
Hapa tunafanya vitu serious kwa sababu kwanza mtu anayeshiriki hapa tunahakikisha vile vigezo vyetu kwanza amevitimiza.
Okay.
Kwa sababu huwezi ukapanda kwenye stage kwamba tu kwamba unakuja kuigiza, hapana.
Okay.
Ni bora nikutoe uondoke. Lakini kwamba ukikuja na usiriasi, yani usiriasi wote kwamba lazima upande kwenye stage ili upate kile ambacho unachokitaka.
Naam, tokea kuanzisha show yako hii hapa nambari 1 ya wapenzi Pop the Balloon, ni mahusiano gani mengine ambayo unajua yapo serious baada ya kutoka hapa wakachaguana wakapendana mpaka sasa wapo serious, watu kadhaa ambao unawajua?
Watu wote ambao nishafanya nao wote wapo serious. Yaani mpaka time hii wananipigia simu nyingi sana bana, asante mwanangu baada ya kuja hapo nini. Kwa hiyo ila siwezi nikaongea vitu vingi sana.
Chumba nilipata.
Bro.
Sasa wewe ambaye ni mwanzilishi wa show hii, una mpenzi, hatujawahi kuona huko na mahusiano yoyote, kwa nini hujajokotea dodo hapa?
Mimi sipo single.
Okay.
Na si huwa sio mtu ambao wa kuweka mambo yangu public.
Okay.
Ndio maana hujawahi kuniona mimi nimeshiriki kwenye huu mchezo.
Okay.
Lakini mwenyewe ningekuwa nipo single, ningekuja kuokota.
Yeah.
Lazima ningekuja niokote bebe.
Naam, changamoto hasa kwenye show yako kubwa ni ipi?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi, the way mtu anaweza akaku-DM kama amekupigia bwana mimi nataka nishiriki. So after hiyo yani unajikuta ile muda wa kushiriki labda anakuja chelewa nini vitu kama hivyo. Yes, ndio hizo ni changamoto kubwa sana.
Lakini unapoona show yako hii hapa ambayo umeianzisha kukutanisha watu, kunatoka mapenzi serious, baada ya miaka 2 itafika wapi?
Uwezi jua, wala mimi na wewe hatuwezi tukajua, maana mahusiano na mambo mengi sana. Mimi na wewe tunaweza tukamuunganisha mtu akawa amependana, lakini by the way wakachana kwa sababu zingine. Hayo sasa yakawa hayatuhusu, lakini hapa tunachokitengeneza, tunatengeneza love kabisa ambayo ipo serious na tunaiona. Umeona, kupitia wale watu ambao tumeweza kuunganisha kupitia hii Malu Media.
Okay.
Umeona, kwa hiyo mimi naamini hii userious kabisa upo.
Okay.
Lakini kuna watu wengine wana huko nje sema ni maigizo, lakini wewe umesema ni maigizo, njoo ushiriki alafu uone. Ndio uende kwenye media useme kwamba ni maigizo.
Okay. Lakini toka kuanzisha kwa show yako, kuachana na mahusiano serious ambaye yanatoka hapa, kuna zile processes za ndoa, kuna mahusiano yote ambayo yashaingia kwenye processes za ndoa?
Kiukweli sijajua, hamna mtu ambaye ashanipigia kwamba ameingia kwenye ndoa, lakini walio wengi wapo kwenye mahusiano.
Okay.
Na kama ndoa wanafikiria basi inawezekana, lakini hizo simu sijapigiwa kwa sababu usijua mtu akienda tena akishapata bebe hakukumbuki tena wewe ambaye ulimsababisha akapata.
Okay.
Umeona, anakuwa ameenda amekaa zake kimya huko anaenjoy mwenyewe. Yes, ndio.
Lakini ikitokea mtu ashapita hapa kwenye show akaokota bebe, baadaye akarudi tena kutafuta bebe lingine, unakubali?
Hapana, kwa sababu utaratibu hauko hivyo. Utaratibu ni kwamba ukianza hivyo ni sasa ndio umeanza yale maigizo.
Okay.
Kwa sababu ushakuja ushampata mwenza wako tena unaenda tena unarudi, na maana hayo ni maigizo, na hapa sisi hatufanyi maigizo. Umeona, kwa sababu sisi tunaandaa baada ya hip hop Tunaandaa vipindi fulani vya wale ambao walikubaliana kwenye yani kutoka hapa Malu Media, zile love ambazo zilitoka hapa. Yes, tunaziandalia ili kwamba watu sasa waamini kwamba kweli wanachokifanya pale kipo serious. Kwa hiyo baada ya hii hapa tunaandaa kitu ili kwamba watu wao wanakuja, wao wanazungumza wenyewe ili kwamba watu waweze kuamini kwamba wanachokifanya pale kwamba kipo serious.
Nyie kama Malu Media ambao mmeanzisha hii show ya kukutanisha wapenzi, na nafikiri umesema kwamba haujapata mwaliko wowote wa mahusiano yote ambayo yuko kwenye processes za ndoa, lakini kija katokea kwamba watu wamependa hapa na wakweli wakawa serious wakataka kufunga ndoa, nyie kwenye ile ndoa kutakuwa na mchango wote ambao mtakuwa mnachangia?
Ya kwanza ukiacha kwanza Malu Media, mimi kama mimi kwanza. Kwanza nitafurahi sana kitu kama hicho. Kwa sababu ni kitu yani ni ndoto yangu. Kwa sababu nataka niaminishe watu kweli ninachokifanya hapa sitanii. Kwa kuwa kwamba ikitokea hivyo, kwa sababu kuna mtu ashanipigia simu kwamba yupo kwenye utaratibu huo. Kwa hiyo ikitokea mimi kama mimi kuna mchango wangu lazima pale nitoe. Ukiacha kwanza Malu Media, mimi kama mimi lazima nitoe mchango wangu pale kwa shukrani zake na kwa kuonyesha watu kwamba kitu hichi tunachokifanya hapa tupo serious, lazima nitoe mchango kama huo.
Naam, unaweza kuzungumza lipi kwa wale ambao wana nadharia za kusema kwamba wanaokwenda kwenye hizo show kutafuta wapenzi labda ni vijana ambao hawatulii, aidha mabinti ambao hawatulii?
Hapana, sio hivyo. Hapa hatupokei watu ambao watulie, aidha ambao wametulia. Yaani kifupi ni kwamba hapa hatumbagui mtu. Hapa hatumbagui mtu. Kikubwa tu uwe single.
Basi.
Yaani ukiwa upo single ina maana kwamba wewe upo serious. Ukiwa upo single brother, wewe unakuja kufanya maigizo.
Maigizo.
Na hapa hatuigizi, hapa hamna waigizaji nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu kama hao si hatuwataki.
Okay, zungumza na watu ambao wanakufuatilia leo kupitia location yako ambao tumekufuata, na wale ambao hawaelewi hii show inafanyika vipi na hawajui chochote kabisa kuhusu hii show.
Kwanza niseme kwamba kwa yote ambaye anahitaji kuja kutafuta mwenza pamoja na sisi Malu Media, hatumkatazi wala hatubagui mtu yoyote yule. Ukiwa upo tayari, ukifungua vile vipindi vyetu YouTube, kuna namba yangu ipo pale. Utanipigia simu, unaniambia mimi nahitaji. Baada ya hapo na kuunganisha unakuja hapa. Kwa sababu kila anayekuja hapa hajui kama atakutana na nani. Umeona? Kwa sababu hapa unakuja unashangaa, tumekutana na huyu. Umeona vitu kama hivyo. Ushaona? Na ndio maana tumesema kwamba sio maigizo. Tungekuwa tunaigiza, tungekuwa tunapangana kwanza huko nyumbani, umeona? Lakini mtu anapokuja hapa haujui kama utakutana na nani, haujui kama utakutana na mtu wa aina gani. Umeona? The way unafika hapa unashangaa umekutana labda sio labda amekutana na wewe mfano. Umeona? Anashangaa nawe upo huku wewe, vitu kama hivyo. Umeona? Iwepo kwa kuna jamaa mmoja ananiambia kwamba bana, yaani leo niseme sijui kama ni zari kama ni umenikutanisha na mtu ambaye siku moja nilikuwa natamani nimstopishe.
Ni ndoto yake.
Umeona wala? Kwa alinishukuru sana kwa kupata nafasi kama hiyo.
Okay.
Umeona, kwa kuna watu wengi sana wanakuja hapa, wanakuja kukutana na watu ambao walikuwa wanatamani labda wangemsimamisha, lakini kulingana na Aisha ambayo tumekianzisha, mtu anapata nafasi ya kukutana na mtu ambaye alikuwa anatamani kumstopisha barabarani. Hapa inakuwa ni kama nafasi ya kuwakilisha kile ambacho kilichopo moyoni mwake.
Okay.
Ya ndo kama hivyo.
Bana, shukrani sana. Anaitwa Bisho, mwanzilishi wa show za Pop the Balloon. Ni moja kati ya show ambazo tumezishuhudia sana zikifanyika huko nje duniani, lakini sasa kwa mara ya kwanza tunashuhudia show hizi zimeanza kufanyika hapa chini ya Malu Media ambaye mwanzilishi yuko Mamtoni, lakini manager ni kijana wetu mdogo sana tunaye hapa na ameongea mengi sana kuhusu show hiyo. Na ikiwa na wewe unahitaji mchumba, basi njoo hapa, ndo location yenyewe ya tatu huko kabisa mwishoni mwa kambi, unajokotea bebe unaondoka na wewe nje ya dunia, au sio? Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.